Nikiingia kwa mada ya kwanza, Bwana Spika, jana nikisoma katiba ya Kenya, kwa sababu kila siku mimi lazima nisome katiba, nisome Biblia na nisome Quran, alafu nisome na kitabu ingine moja ya kawaida tu. Bwana Spika, nilipokuwa kwa chapter 5 of the Constitution, the Bill of Rights, nikaona tuko na rights mingi sana kama Wakenya. Kuna the right to protest, kuna the right to life, kuna the right to peaceful assembly nini, kuna freedom of speech. Lakini Bwana Speaker, there was one right which is very, very important. And I noticed that it was conspicuously missing, Bwana Speaker. The right to employment. Sasa Bwana Speaker, mimi najiuliza, was it deliberate kwa hao viongozi hao waweke kila right, lakini wasahau the right to employment? Ndio tusikuje kuwasumbua, ndio tukisimama tuseme tunataka ajira tupigwe matear gas. Bwana Spika, mimi nasema hivi, wale viongozi ambao tunategemea kama kina Babu Owino wenye wako pale bunge, waende pale watoe sauti kwamba vijana wanahitaji nini, employment, na ikuwe ni katika katiba kwamba lazima tuandikwe kazi. Mtu anapomaliza form 4 ama anapomaliza college, ikuwe ni jukumu ya hiyo constituency kuona huyu kijana anaenda wapi. Hawezi kuwa ni constituency iko na mashule, watu wana graduate, lakini hatuangalii wanaenda wapi. Kila constituency ikuwe na industry, Bwana Speaker, na hiyo industry ikuwe very very functioning. Bwana Speaker, hao viongozi wanapoenda pale nini wanaturuka. Hapa tumeenda maandamano sisi kama vijana, ndio pale mabwenyenye wamefanya nini, wamepatiwa ajira. Lakini jambo ya kwanza yenye ilinishtua ni kuambiwa kurukwa ati nyinyi sasa lipeni Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund ilichukuliwa kwa sababu vijana hawakuwa na pesa. Nao niambie Oparanya, vijana umewapatia pesa, umewapatia ajira, ndio tuambie tulipe Hustler Fund.
Waambie ukweli, waambie ukweli, waambie ukweli.
Bwana Spika, na serikali ikisema mlipe pesa ya serikali na kwanga lazima mlipe. Kama mlipi mtapata cha mtema kuni. Bwana Spika, mimi nilipata cha mtema kuni.
Waambie, waambie, waambie.
Bwana Spika, mimi sasa serikali inanidai 500,000 kwa sababu walinipatia HELB ya 240,000.
Oza, oza, waambie,
Sikuwahi lipa hiyo ni around 12 years ama 14 years ago. Sikuwahi lipa shilingi, Bwana Spika.
waambie wana.
Bwana Spika, walikuja wakadouble. Wakasema wale watu wote hawajalipa HELB watadouble. Sasa hiyo 240,000 ikafika 500,000.
Waambie, waambie.
Bwana Spika, wakaniweka CRB. Na ndio nikuonyesha vijinsi CRB iliniumiza. Bwana Spika, nikiendea loan kwa bank niko na statement mzuri, siwezi patiwa loan ya biashara.
Waambie ukweli.
Hata secured loan hata ya gari siwezi patiwa, naambiwa CRB.
Oza, oza.
Bwana Spika, mimi nilienda HELB wakaniambia nilipe 6,000 alafu nitoe CRB.
Oza.
Nikalipa 6,000. Wewe ulikuwa hapo.
Ndio nakwambia uwaambie ukweli.
Bwana Spika, nikalipa 6,000
Tutembee na pesa.
wakanitoa kwa CRB. Nikarudi kwa bank nikamwambia nimetolewa CRB. Bwana Spika, ndio wamenitoa, I'm not blacklisted kwa CRB, lakini bado hiyo jina yangu iko hapo kwamba mimi sijalipa serikali 500,000.
Usiwalipe.
Bwana Spika, sasa sijawahi pata loan kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo serikali ikisema ati mtalipa, hivyo ndo wanafanyanga. Kama ulichukua shilingi 500 lazima utailipa, sababu wataweka jina yako huko. Bwana Spika, serikali idinywe.
Waweke.
Serikali idinywe, na kama kuna mtu hapa hataki serikali idinywe, yeye adinywe, kwa sababu serikali inatudinya kila siku.
Hawa.
Kama kijana, hivyo ndio miguu yako imekatwa, hauwezi pata loan kwa sababu vitu kama hizi.
Waambie siku zote.
Na ndio tunaambia akina Raila Odinga, acha nitetee Jacaranda kwanza, sababu kwa charity begins at home.
Okay, tell them the
Bwana Raila Odinga, sisi tunakupenda na unajua hakuna mtu mwenye anaweza kuambia sisi hatukupendi, na sisi ni jeshi yako, lakini tumechoka kukupigania tukiwa njaa. Baba Raila Odinga, tumechoka kukupigania tukiwa njaa. Baba, kama tunakupigania tukiwa njaa, jiulize tukiwa tumeshiba tutakupigania design gani, kiasi gani?
Kwa hivyo baba, nilisikia ukisema kwamba kazi utapatia vijana, hautapatia wazee. Na vijana huko kuna competition, nilikuja nikaona kuna competition. Kuna vijana wa Kajiado wanaleta makaratasi yao huko. Kuna vijana wa Kangemi sijui wa wapi, watu wanasema hao ni diehards. Baba, sisi yetu ni kukukumbusha kwamba hakuna diehards ambao wanatushinda sisi kama wabunge wa Jacaranda. Hakuna diehards ambao wanatushinda sisi Jacaranda. Kwa hivyo baba, consider us, tuweke katika uongozi. Kama tunasema sisi ni wa ODM, tusikuwe sisi ni wa ODM nje, tunaangalianga tu kwa dirisha watu wakikula makuku. Tuingize katika ODM vizuri na tuingize katika serikali pande yako. Asanteni.